Naam, mwanaspoti mahala popote ulipo, hujambo na karibu kwenye habari za spoti. Jina langu ni Kamau Waithaka. Kocha wa timu ya Kenya ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Curtis Olango anasisitiza kuwa timu hiyo imejifunza mambo mengi katika michuano ya kombe la dunia ya raga licha ya kubanduliwa nje kwenye mchujo. Amebainisha kuwa makosa ya kuruhusu wapinzani wao kuingia katika maeneo yao katika dakika za lala salama katika kipindi cha pili kulichochea kubanduliwa kwao na kusababisha matokeo mabaya. Chipu walimaliza katika nafasi ya tatu katika pool B baada ya ushindi wa alama 22 dhidi ya 16 dhidi ya Hong Kong katika mechi yao ya mwisho ya kundi hiyo jana kwenye uwanja wa Nyayo. Klabu ya Kakamega Homeboyz itaanza kampeni yake ya kombe la shirikisho bara dhidi ya Al Hilal Benghazi ya Libya. Kwa mujibu wa draw iliyofanyika jana mjini Cairo, Misri, Homeboyz itacheza na Al Hilal kati ya Agosti 18 na 20 katika mechi ya mkondo wa kwanza nyumbani kabla ya kusafiri hadi Tripoli wiki moja baadaye kwa mechi ya marudiano. Homeboyz walipata kibali cha kuwakilisha Kenya katika ngazi ya bara kwa mara ya kwanza katika historia yao ya miongo miwili baada ya kuwaraza Tusker bao 1-0 katika fainali ya kombe la Mozzart Bet. Aidha, mshindi atakutana na Rayon Sports ya Rwanda katika raundi ya pili. Tukisonga mbele, kocha mkuu wa AFC Leopards Tom Juma ameapa kubadili hali ya klabu hiyo baada ya kuteuliwa kuwa kocha mkuu. Juma anachukua mikoba ya Patrick Aussems ambaye alitangaza kujiuzuru wiki mbili zilizopita baada ya kukaa kwa miaka 4 katika klabu hiyo bila kushinda kombe lolote. Katika mahojiano, Juma amesema kazi yake kubwa ni kumaliza ukame wa mataji ambao umeikumba klabu hiyo tangu mwaka wa 1998. Na kwenye uhamisho wa wachezaji barani Ulaya ni kuwa Nottingham Forest imemsajili mshambulizi wa Sweden Anthony Elanga kutoka Manchester United kwa mkataba wa miaka 5. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 ameondoka Old Trafford kwa ada ya pauni milioni 15. Elanga amekuwa United tangu akiwa na umri wa miaka 12 na alipata mafanikio katika kikosi cha kwanza mwaka wa 2021 na kucheza mechi 55 hadi kuondoka kwake. Elanga amesema amefurahia uhamisho huo na ni wakati wa familia yake kujivunia. Na kwenye tetesi za uhamisho ni kuwa uhamisho wa kiungo wa kati wa Liverpool na Brazil Fabinho kwenda Al Ittihad ya Saudi Arabia huenda usikamilike kwa muda, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 akitarajiwa kuanza tena maandalizi ya msimu mpya akiwa na wekundu hao wa Anfield. Kwingineko, kiungo wa kati wa Ujerumani Joshua Kimmich anatarajiwa kusalia Bayern Munich baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kusema kwamba ana uhakika wa kupata muda mwingi wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza katika msimu ujao. Na Arsenali wanakaribia kumsaini kiungo wa kati wa Gremio na Brazil Bitello mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa anahusishwa na uhamisho wa kuelekea vilabu vya Serie A. Naam, sasa tuhitimishe kwa kuangazia matokeo na ratiba ya dimba la kombe la dunia la wanawake linaloendelea. Taifa la Japan mapema leo limewanyuka Costa Rica magoli 2-0. Kwa sasa taifa la Hispania linamenyana na taifa la Zambia. Baadaye saa 9 alasiri taifa la Canada litashuka dimbani dhidi ya Ireland. Naam, mwanaspoti, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na huo ndio mwisho wa habari za spoti. Hadi wakati mwingine, zidi kutegea Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.